إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Afrika TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu. Bado tupo na maudhui yetu, migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia sababu zinazosababisha migogoro katika ndoa, na tukapendelea kutaja zile ambazo ni aktharu intishara, ambazo ndo sana ndo zilizoenea yani mara nyingi, lakini ziko nyingi mno. Tukasema kwamba kuchaguana kubaya, yani kuchagua kubaya ni sababu katika sababu zinazosababisha migogoro katika ndoa. Yani kwamba mtu alimchagua mwenzake, aidha mume alimchagua mke au mke alimchagua mume, kinyume na taratibu ambazo ameelekezwa na dini yake, akafuata vigezo anavyovijua yeye mwenyewe. Hii itamletea migogoro katika nyumba yake, katika ndoa yake. Ndoa haitotulia kwa sababu aidha mume atakuwa na matatizo na mke naye atakuwa na matatizo. Kwa hiyo matatizo ukijumlisha matatizo, si jawabu utalipata wewe mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu ya kwanza, sababu ya kwanza ambayo ni sababu inayosababisha migogoro katika ndoa. Sababu ya pili, iko sababu nyingine, asababu thani. Sababu ya pili ambayo ni miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha migogoro katika ndoa ni kufanyaje? Aljahlu bihuquqi tarafi al-akhar wa wajibati. Aljahlu bihuquqi tarafi al-akhar wa wajibati, yani ni mmoja wa wanandoa kutokujua haki za mwenzake na wajibu wake. Hii ni sababu katika sababu ambazo zinasababisha migogoro katika ndoa. Aljahlu, ujinga, ujahili, yani kutokujua mtu awe mume awe mke, kutokujua haki za upande wa mwingine. Yani kama ni mume haelewi haki za mkewe, na mke naye haelewi haki za mumewe na wajibu wake. Wajibu wake ni nini kwa mumewe? Wajibu wake ni nini kwa mkewe? Kwa hiyo hapa panataka elimu sasa. Lakini cha kusikitisha leo watu wanaoana tu, hakuna elimu ya ndoa, hakuna. Watu hao watu basi mtu anakaa mwenyewe anavyojua sera zake, hivyo atakavyomuendesha mkewe ndio hivyo hivyo na mumewe ndio hivyo hivyo. Hii ni sababu inayoleta migogoro, kwa sababu usipojua haki ya mwenzako, ina maana kwamba utafanyaje? Utamdhulumu mwenzio. Nani anayependa kudhulumiwa? Nani anayependa kudhulumiwa? Hakuna anayependa dhulma. Na hata halikadhalika vile vile mtu pia asipojua haki zake yeye mwenyewe. Maana mtu ili ujikomboe usikutane na dhulma, inatakiwa wewe mwenyewe haki zako pia uzifahamu, hata kudhulumu mtu.
Kwa hiyo sababu nyingine ambayo inasababisha migogoro katika ndoa ni mume au mke kutokufahamu haki za mwenziwe na wajibu wake. Maana watu wakiingia kwenye ndoa, ndoa sio lele mama. Ndoa sio lele mama. Ndoa ni masuliyati, ni majukumu wa wajibati na wajibu. Ndio maana ambiwa mtu akiingia kwenye ndoa, mke na mume, kila mmoja aseme wajibi, wajibu, wajibu wangu kwanza, wajibu wangu kwanza. Je, unaujua wajibu wako kwanza? Bwana harusi awe bwana harusi mtarajiwa au bwana harusi ambaye tayari ni mzoefu kashaingia ndani ya hiyo ndoa. Je, haki za mwenzako za mke wazijua na zako wazijua? Sasa kama bado ulighafilika, aya, tafuta vitabu kabisa na ustadhi akufundishe, ili usije ukenda ukaiona ndoa ni chungu ukasema ndoa ndoano sijui, kumbe ndoa ni raha bwana. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Allah wewe bwana, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kwanza kule litaskunu ilaiha, upate utulivu kwa mke. Wewe mke akishakutuliza na wewe nawe utamtuliza, maana mtulize akutulizaye. Alafu wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, yani ule upendo na kuoneana huruma hasa uko kwenye ndoa, sio nje ya ndoa, la kharija nikah, la inama dakhila nikah, ndani ya ndoa. Ndio maana ukichunguza siku hizi za Idi hizi, sikukuu hizi, Eid al-Fitr, Eid al-Udhiya, weza ukakaa ukamwona mtu amekaa siku ya Idi kanyamaza kimya, machozi ya mlengalenga. Kama utamfuatilia, maana ukimuuliza hakwambii, lakini kama utamfuatilia utajua kabisa lisanul hali yake vile alivyo huyu, kwamba amkumbuka mkewe, labda alifiwa na mkewe, akumbuka kwamba da, mke wangu angekuwepo wallahi ningepata hiki, ningefanyiwa hivi, yani unaiona ile huzuni katika uso wake. Na mke naye asema da, mume wangu fulani angekuwa hai. Mawadda na mahaba na rahma zimetawala, utulivu, wajisikia raha. Maana wajua nkitoka mimi kazini, nikifika nyumbani nishapikiwa, maji nishaandaliwa, sio ya baridi, ya moto, kuna baridi. Lakini wewe ambaye tusende sana huko. Sababu ya pili ya kuleta magogoro, yani gogoro katika ndoa, ni kutokujua mume au mke haki za upande wa pili. Yani mke hajui haki za mumewe na wala mume hajui haki za mkewe, na wajibu wake ni nini kwa mkewe au wajibu wake ni nini kwa mumewe. Kikikosekana kitu hiki, basi kinachofuata hapo ni gogoro, lazima litakuwepo. Naam, fil hayati zawjia huquqan wajiba lizawjain, katika maisha ya ndoa bwana kuna haki hizi ndio zinazotengeneza mambo yote hizi. Kuna haki, yani pale ndoa inapofungwa tu ikawa ile ndoa ni sahihi, tayari hapa zinasimama haki, haki za mke kwa mumewe, haki za mume kwa mkewe. Kwa hiyo wabidhalika naqulu liman yadkhulu fi zawaji qabla an yatluba haqqahu yaqul. Kwa hiyo tunamwambia yule mtu ambaye ataka kuoa, akishaingia kwenye ndoa basi aseme kabla hajataka nani ile haki yake, na yeye kuna wajibu vile vile. Haki zipo na wajibu. Kabla hujataka haki zako, basi kwanza sema wajibu wangu, wajibu wangu. Fanya wajibu unaotakiwa kuufanya ili upate haki zako na wewe. Nadhani tuko sambamba. Naam, kwenye ndoa kuna haki na kuna wajibu. Ili upate haki, fanya wajibu wako. Naam, wajibu wako ni nini? Hapa tunazungumzia migogoro, sio mahala pake. Inshallah mbeleni tutakuja wajibu wako katika ndoa ni nini, Wewe mume wajibu wako nini? Wewe mke wajibu wako nini? Kwa hiyo useme wajibu wangu, wajibu wangu. Waliman taarradha laha ay alhayata zawjia duna diraya au qudra kana jahila. Naam, mtu yoyote ambaye ataingia, ataka kuingia kwenye ndoa, nisikilizeni vizuri. Naona hapa watu wamenitolea macho kweli kweli, siwaoni, lakini kuna wengine nawaona. Mtu yoyote anayetaka kuingia kwenye ndoa, maisha ya ndoa, yani ataka kuoa, duna diraya, bila kuwa na elimu ya ndoa, au kudra, au uwezo, kana jahila, mtu atakuwa ni jahil. Lazima uyajue yaliyomo mle, haki zako, haki za mkeo uyajue. Lakini ukiingia bila kujua utakuwa ni jahili, tena umeghafilika an hikmati tashrii ilahi, utakuwa umeghafilika kutokana na hikma ya Allah kupanga kitu ndoa, hujui hikma yake nini. Waman asaa istimalaha, mtu ambaye atakosea kuyatumia vizuri maisha ya ndoa, akatumia akenda anavyotaka yeye, au dhaya amidan haqqan min huquqiha, au aliipoteza kwa maksudi haki ya mwenzake ambayo ni miongoni mwa haki zake za ndoa, akaipoteza kwa maksudi, asimpe haki yake kwa maksudi, istahaqa ghadhabullahi wa iqabu, mtu huyu anastahiki kupata adhabu za Allah, kupata yani ghadhabu za Allah na nini na adhabu zake. Angalia mambo yalivyokuwa mazito. Kwa hiyo usikurupuke ndugu yangu, akhuya, usikurupuke. Soma haki za mkeo kwako, haki zako kwa mkeo, ujue wajibu wako kwa mkeo ni upi na wajibu wa mkeo kwako ni upi, ili kama na yeye atakosea utamhukumu kwa njia ambayo iko sahihi kweli. Maana kuna watu wanawahukumu wanawake kwa makosa ambayo wala si makosa yao, amuonea tu. Na ni nini? Ni kwa sababu hajui haki za mkewe wala haki zake kwake. Sasa hili ni tatizo, linaleta mgogoro. Kwa hiyo mke kama anajua haki yake, wewe hujui, asema bwana, hii ni haki yangu, mimi sitaki kufanya hivi, wewe ni wajibu wako kufanya hivi. Ah, lazima utafanya, mimi ndio mume. Gogoro limeanza, maana watu hawaelewi haki, hawaelewi maskini ya nini. Mashekhe wapo, vitabu vipo, Tuyasome haya kwanza, tuyasome jamani. Haraka ya nini? Mwana bado yupo, akungoja wewe, ushapeleka posa. Haya, fursa hii basi, hebu itumie, itumie, upige pige kidogo, au ukifika kule mambo mazuri. Naam, mambo ukiyafanya una elimu nayo, una makele nayo yale mambo, basi yanaenda vizuri. Naam. Kwa hiyo aljahlu, kutokujua haki za upande mwingine na wajibu wake, hili ni jambo, ni sababu miongoni mwa sababu zinazosababisha migogoro katika ndoa. Faja'alu zawjaini biahkami shar' fi taamuli bainahuma, yani kutokujua mke na mume hukumu za kisheria za kuamiliana kati yao, kutokujua mume na mke hukumu za kisheria za kuamiliana kati yao, walhuququ almutabadila, na hukuki na haki zile za kubadilishana, huyu kumfanyia mwenzake hivi, huyu kumfanyia mwenzake hivi. Hii ni sababu katika sababu ambazo zinasababisha nini? Zinasababisha migogoro katika ndoa. Tupate mapumziko mafupi, baadaye inshallah tutaendelea na kipindi chetu.